Kristo, yeye mwenyewe atakurekebishia njia zote. Bwana abariki sana, kwamba hata watu watasema yule ni Mkristo. Hata yale maisha yako ya ujanja ujanja yote yatakatwa. Bwana abariki sana, yote yatakatakata, yote yatanyooka, kwamba yule amenyooka. Wewe hata kama ukienda na rushwa yako hachukui, fanya unavyojua, hachukui, ni Mkristo yule. Bwana abariki sana. Maisha yake yamefanya nini? Yamenyooka. Niliona tu aibu pale, lakini wewe weka tu kwenye akaunti yangu, wewe nitumie akaunti yangu, utaweka kule hela yangu. Bwana abariki sana. Mimi nitaiona tu kwenye akaunti kule. Hamna haja ya kupeana hela mbele za watu, ni kuaibishana huko. Bwana abariki sana. Ah, hiyo haipo. Bwana abariki sana. Hakuna ujanja ujanja, ni kunyooka tu. Sitaki, sitaki maisha. Mungu awabariki sana. Hebu tuendelee 103 na 2. Nabii anasema alimchukua mke wake Meda, wakaenda kuhemea, wakahemea, wakahemea, wamehemea kila kitu ndani, wakasahau kuchukua mayai. Wameenda supermarket hapo, wakasahau kununua mayai, wakarudi kanisani, amebaki na $5 za mayai. Maana alikuwa ameshachukua hesabu yake kabisa, kila kitu hesabu $5 ya mayai, akasahau. Anarudi nyumbani, Bwana awabariki sana. Akamkuta mzee mmoja, sio ameharibikiwa gari, amemsubiri pale mlangoni, amekuja kuomba msaada kwa ndugu Branham. Na Branham naye amebakiza na $5 za mayai. Mungu awabariki sana. Sasa alipofika pale akamkuta ndugu, Bwana akubariki sana. Amina. Najua nimeharibikiwa na gari pale, nahitaji $5 ili nikamalize nani shida zangu pale. Unajua nabii alichokifanya? Bwana awabariki sana. Si kama muaminiwa, si huyu ni muaminiwa, alafu ungetoa tu kama anasema hamna, hakufanya hivyo. Kama Mungu hajasema hakuna cha kuzania. Bwana awabariki sana. Mungu hajasema. Akamwambia ndugu, hebu ingie ndani kwanza tuombe. Sasa kama mwe mjanja mjanja utaki kuomba, shauri yako utakosa. Bwana awabariki sana. Ingia ndani kwanza tuombe. Akasema akaomba. Alivyoomba Mungu akamwambia mpe hiyo hela. Bwana awabariki sana. Aliposikia sauti kwamba mpe, ndipo akaitoa akampa. Lakini vinginevyo asingempa. Kwa sababu alikuwa ameshaweka bajeti yake ya nini? Ya mayai. Asingempa. Bwana awabariki sana. Naona Mungu akamwambia mpe, akatoa akampa. Haya ndugu, barikiwe. Amina, amina. Bwana awabariki sana. Kesho yake kuna ndugu kumbe kule alikuwa na kuku wa mayai hawatagi. Bwana awabariki sana. Karibia si miezi 6 hawajataga. Akamwambia Mungu, Mungu kama usiku wakitaga ya mayai ya kwanza yote napeleka kwa mtumishi wako, kwa nabii. Bwana awabariki sana. Siku hiyo Bwana awabariki sana. Kuku wakawa wametaga. Akabeba gari nzima ile, si ilikuwa ni nani, si ni ka wanasema ka tu ka hais, tu gari gani kwetu tunakuwa kama ka si ni Hilux, Hilux kenye bodi nyuma, si double cabin. Akabeba mayai akajaza mle yote, akayaleta kwa nabii. Bwana awabariki sana. Akasema, mtumishi wa Mungu, nilimwahidi Mungu kwamba kuku wangu kama wangetaga nitakuletea mayai haya hapa. Bwana awabariki sana. Mungu akamlipa maradufu ya yale mayai. Huenda labda angenunua tray moja au mbili. Sasa ikaja gari nzima ya tray ya mayai. Bwana awabariki sana. Ni kwa sababu Mungu amesema. Vinginevyo sikupi ndugu, dada, sikupi. Si hatujaomba. Bwana awabariki sana. Tukaombe kwanza nikupe. Kama Mungu amesema, sina cha kufanya. Bwana awabariki sana. Nilijuta siku moja hivyo. Nimetoka kanisani hapa. Nikafika, nimeshuka tu mjini, kipindi hicho hizi zinashukia huku hii barabara naita barabara ya Bibeti, kashuka pale. Niliposhuka pale kuna wakoma wengi, nimebakiza change kama shilingi 200, 20 kipindi nauli. 200 au 20. Basi. Kama shilingi 50 nafikiri, kama 50. Yule mtu wale wakoma wakaniomba hela. Nikasema si Mungu, nimetoka kanisani bana, mtu anasema akiombaye mpe. Nikatoa nikampa. Nilipompa nikajuta moyoni, roho ikauma, kwa nini umempa hiyo hela? Sasa Mungu, kwani nimefanya makosa? Sima kuombaye mpe. Nilisumbuliwa. Kwa nini umempa hiyo hela?
Kwa nini umempa? Kwenda kumuomba umnyang'anye uwezi, kwamba rudisha hela yangu, haiwezekani, umeshatoa. Bwana awabariki sana. Basi nikaenda tu hivyo hivyo na huzuni, Mungu nisamee kwa hilo. Nikaenda mpaka ofisini. Nafika ofisini pale, kipindi hicho ni fundi seremala wa Gasoli. Nikafika pale kule mvua ilikuwa imenyesha sana. Nikakuta kuna kijana tunaishi naye huko huko. Ni seremala tunaye hapo, tunaishi naye huko huko Nyakato. Akasema, ndugu yangu, mimi hapa nimepambana, nimekosa kabisa hela. Yaani naomba tu hata hiyo nauli tu nikapandie gari. Nikamwambia hiyo nauli ndio hiyo niliyompa yule maskini kule, yule mkoma kule. Nikahukumiwa kwa sababu sikujua ni nini. Bwana awabariki sana. Kwa sababu nilitoa bila kumuuliza Mungu. Bwana awabariki sana. Nikajilaumu kwa nini nilimpa. Kumbe ndio maana nimehukumiwa kwa sababu ya kumpa. Mungu atusaidie sana. Siwafundishi kwamba msiwape watu, wapeni. Bwana awabariki sana. Neno simesema akuombaye mpe. Kama Mungu hajasema wala usikii chochote, mpe tu. Si unazo nyingi? Kama unazo nyingi mpe, lakini kama huna unabaki nayo hiyo hiyo, hana haja ya kumpa. Mungu awabariki sana. Na wala Mungu hawezi hata kukuhukumu kwamba hujampa kwa sababu eti kwamba ulikuwa nayo. Sinayo hiyo hiyo. Na mimi Mungu hajasema kama nimpe, simpi. Sasa mimi nawezaje kumpa wakati sina nyingine? Mungu awabariki sana. Simpi. Lakini kuna mama mmoja, Bwana awabariki sana. Yeye pia alikuwa anaenda kupanda Phantom. Nabii anasema alikuwa anaenda kupanda Phantom. Sio kuzania. Akakutana Phantom kama pale, labda anatembea kwa miguu, labda amekaribia labda kwenye sheli pale. Akakutana na mtu mmoja huku anaomba hela. Hao wana maskini, anaomba saidiwe hela. Na yeye ametoka kwenye mkutano wa nabii. Na kijana sio kwa binti mdogo, wanatembea na wamebakiza $5. Hiyo $5 ndio anaenda kupandia kwenye ile Phantom wavuke kwenda kwao. Hana hela nyingine. Mungu akamwambia mpe. Bwana awabariki sana. Mpe. Sio kuzania. Akawa sasa hapa nikimpa nitapandia nini? Mungu akasema mpe. Aliitoa ile hela kwa moyo mweupe kabisa akampa, na akaendelea kwenda kwenye Phantom. Kwamba Mungu anajua nitaenda nikaingie, atafanya fanyaje, atalipaje sijui. Mungu amesema nimpe, nimetimiza neno lake, naenda kuingia kwenye Phantom. Bwana awabariki sana. Wakati anaelekea kwenda kuingia kwenye Phantom, anasema kwamba ilikuja ile na peperuka peperuka ikidondokea miguuni kwake. Bwana awabariki sana. Akaiokota, akaenda moja kwa moja akalipia Phantom akavuka. Bwana awabariki sana. Unaona wema wa Mungu ulipo. Mungu awabariki sana. Huo ni wema wa Mungu. Akisema jambo fanya.